La Matuga, kaunti ya Kwale, wanalalamikia kukwama kwa huduma za matibabu kufuatia mgomo wa kitaifa wa maafisa tabibu ulioingia siku ya 16 leo. Haya yanajiri huku maafisa hao wakiendelea na maandamano jijini Nairobi na wakishinikiza serikali kushughulikia madai yao. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno na maelezo zaidi.
Tunapowasili katika lango kuu la hospitali ya rufaa ya Kwale, tunakutana na wagonjwa waliokatishwa tamaa wakirejea nyumbani bila kuhudumiwa. Ndani ya hospitali, wengine wamelala kwenye njia panda wakiwa hawajui la kufanya kutokana na ukosefu wa maafisa wa kuwahudumia. Miongoni mwao ni Evans Tengea anayesumbuliwa na maumivu ya kifua na ugumu wa kupumua. Anapeperusha karatasi zake za matibabu bila msaada wowote wa kitaalamu.
Nilikuwa nataka kufanya x-ray kwa mapafu hapa, ambapo sasa hiyo inakuwa very serious, hata nikipumua nasikia vibaya. So ndio nilikuwa nimepimwa, nikaambiwa nipimwe, karatasi ndio ya kupima. Sasa hii hapa sasa hata hakuna huduma imefanyika.
Safari yetu ndani ya hospitali hii inatukutanisha na Kashi Kasim aliyeandamana na mwanawe mdogo. Anasema amesafiri umbali mrefu kutafuta matibabu, lakini juhudi zake zimeambulia patupu.
Toka Msangatamu kuja hospitali Kwale kuleta mwanangu angaliwa pavu na kifua. Sasa yaliumisha kichwa kwa sababu gani? Kwenye nimetoka ni mbali, nimetumia fare shilingi 400 na sasa nitafute 400 nyingine nirudi nyumbani.
Mgomo huu wa kitaifa wa maafisa tabibu umeacha wagonjwa wengi wakihangaika katika hospitali za umma, huku baadhi yao wakitoa wito kwa serikali kuingilia kati kwa dharura.
Pia ukiangalia niko hapo, tunangojea tu daktari mwenye atakuwa na roho safi ya kuja ahudumia watu. Mungu amsaidie tu.
Kwa upande wake, waziri wa afya wa kaunti ya Kwale amekiri kuwepo kwa mgomo huo, akisisitiza kuwa huduma nyingine zinaendelea kutolewa isipokuwa zile zinazohusisha maafisa tabibu.
I want the community to know or the public to know that wenye wamegoma ni clinical officers. But in the hospital we have the medical officers, we have nurses, we have lab persons and the rest. Nani huduma zinaendelea.
Wakati huo huo, Jumatano ya leo, maafisa tabibu wamefanya maandamano jijini Nairobi wakitaka serikali ya kitaifa na zile za kaunti kutekeleza matakwa yao.
And to demonstrate that this is a government that is unwilling to address issues of its workers and the issues that affect the poor Kenyan. They have negotiated a CBA for more than 8 years.
You have to end the clinical officer strike. You have to sign that CBA. Return to work formula has to be done. We need our country to work. You cannot work as Singapore, yet we are the same things that we are when you are still in primary school. You need to up your game, Mr. President.
And I must admit, there are many cases of misdiagnosis. And these cases of misdiagnosis do not emanate from the fact that these clinic officers are not qualified. It is because of occupational fatigue.
Hata hivyo, baraza la magavana limesisitiza kuwa mgomo huo si halali, likisema linasubiri kesi hiyo kusikilizwa tarehe 15 mwezi huu. Elizabeth Atieno, TV47.